Kufuatia mwenendo wa ugonjwa wetu huu wa Corona ambao kwa kweli tusipoendelea kuwa makini nao utakuja kusimamisha shughuli karibu zote za maendeleo. Tumeendelea kupokea samples nyingi kutoka kwenye mikoa mbalimbali, lakini tunafurahi kwamba taarifa za samples zote mnazozipeleka maabara kuu zinaonyesha zote ni negative. Tunaendelea kufuatilia afya ya hawa ili tujiridhishe kama kuna mabadiliko ya kutoweka kwa ugonjwa huo kwa hawa ambao tayari wanaendelea na matibabu na uangalizi wa karibu. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, niendelee tu kusisitiza maelekezo ya serikali. Wagonjwa wengi tulionao ni wale kutoka nchi za nje. Wao wananchi wanatoka nchi za nje, lakini pia hata Watanzania ambao walienda kufanya kazi zao za utumishi, biashara kule nje, wanaporudi tukiwaweka kwenye isolation na kuchukua vipimo, ndio idadi hii kubwa. Tunafurahi kusema kwamba bado maambukizi ya ndani ya nchi hatujayapata kuwa ni kesi nyingi, na hili linaleta faraja, na hasa kazi kubwa mnayoifanya ya usimamizi na utoaji elimu kwa wananchi. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa sana kwenye eneo hili, na maeneo mengi ambayo yana athari ukiangalia kwa takwimu zetu ni yale yenye viwanja vya ndege. Dar es Salaam, idadi hii kubwa ni wale wote wanaokuja kutoka nje. Awe Mtanzania alienda nje na kuja kurudi nyumbani anakutwa na maambukizi. Zanzibar, kwa sababu ya kuwa na airport inaleta wageni wengi, lakini pia hata Watanzania wenzetu waliokuwa wameenda huko na kurudi nchini, hao tukipima afya zao tunakuta kuna tatizo hili. Lakini pia Arusha, ambako kuna mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, takwimu hizi zinatokana na uwepo uwanja wa KIA ambako pia tunapata wageni, lakini pia hata Watanzania waliokuwa wameenda nje. Baada ya kuwa tumedhibiti mapokezi ya wageni na kuwaweka kwenye vyumba maalum kwa gharama yao, abiria wengi kutoka nchi za nje wamekata safari zao na kupelekea pia hata mashirika ya ndege kuacha kuja Tanzania. Sasa hii kwetu sisi ni njia moja muhimu ambayo tumeifikia sasa kwamba hatuna wageni wanaoingia nchini kupitia ndege kutoka kwenye hizo nchi.